Ibada hii fupi kuletewa na Reverend David Isanda kutoka Deliverance Church, Fountain of God's Love hapa Ngeria, na utabarikiwa ukiambatana nasi kwa kipindi cha muda mfupi. Leo nitaleta neno kuambatana na kile ambacho nilikuwa nikifunza wakati uliopita. Ningependa tuwe na ombi fupi alafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ibada hii fupi. Nakushukuru kwa mtazamaji wangu popote pale alipo. Naomba utatubariki pamoja katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Mpendwa, tunaangalia katika kitabu cha Warumi mlango wa 14 mstari wa 17. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu sio tu hali ya kula na kunywa, bali ni haki, ni upendo, ni haki, ni amani na ni furaha katika Roho Mtakatifu. Na leo mpendwa, tutaangalia kwa kina fulani umuhimu ama maana ya haki ya ufalme wa Mungu. Kumbuka haki ya ufalme wa Mungu ni kipengele muhimu katika ufalme ama ni sehemu ambayo inaumba ama inaunda ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwamba haki ya ufalme wa Mungu ndio msingi hasa wa kiti cha enzi cha mfalme wa huo ufalme, kulingana na kitabu cha Zaburi 89 mstari wa 14. Biblia inasema kwamba haki yako ndio msingi wa kiti chako cha enzi. Hii haki ya Mungu mpendwa, inapatikana vipi? Hii haki haipatikani kwa ajili ya kazi zetu nzuri, haipatikani kwa ajili ya shughuli zetu, lakini inapatikana kutokana na damu ya Yesu ama kutokana na kazi ambayo inafanyika ama ilifanyika pale msalabani. Kulingana na kitabu cha Waebrania 9:14, Biblia inasema kwamba damu ya Yesu hutuondolea dhambi zetu katika hisia zetu, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Hisia zetu zinasafishwa kutokana na damu ya Yesu, kutokana na dhambi ambazo zinaelekea mauti ama kazi ambazo zinaelekea mauti, ili tuweze kufanya kazi ya Bwana. Kwa hivyo hii haki inatokana na kazi ya damu ya Yesu pale Kalvari. Unapomwamini Yesu na unapotubu dhambi zako kwake, anakutakasa, anakusamehe dhambi zako, na unakuwa na haki ya Mungu na unakuwa na haki ya ufalme wa Mungu. Na hii haki mpendwa, ndio inatuwezesha. Hii haki ndio inatuwezesha kupokea chochote, inatuwezesha kupokea baraka za Mungu. Hii haki ndio inatuwezesha kupokea baraka za Mungu. Kulingana na kitabu cha Mathayo 6:33, Biblia inasema kwamba basi tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hivi vitu vingine vyote mtazidishiwa. Mtazidishiwa kila kitu kizuri ambacho unakihitaji, kwanza tunapotafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Pia haki ya Mungu ndio inatangulia ama ndio inasababisha tunapata urejesho wetu.
Kulingana na Yoeli 2:12, Biblia inasema kwamba nirudieni basi kwa kutubu, kwa kulia na kuomboleza. Nirudieni, asema Bwana. Bwana anasema kwamba tusirarue mavazi yetu, bali turarue mioyo yetu, tumrudie. Kwa njia nyingine tuwe na haki yake. Anasema kwamba turarue mioyo yetu. Kurarua vazi ama mavazi ilikuwa na maana ya toba ya kweli, ilikuwa na maana ya kujuta kwa ajili ya dhambi, ilikuwa na hiyo maana. Na kihalisi hapa kurarua mioyo yetu inamaanisha mioyo yetu iraruliwe, mioyo yetu iwe katika vipande vipande mbele ya Mungu, iraruliwe, iwe mioyo ambayo inaleta toba, inayo toba ya kweli, iraruliwe ili Mungu atutengenezee mioyo mipya. Hiyo mioyo michafu, mioyo ya dhambi iharibiwe, mioyo ya chuki, mioyo ya kujiinua, mioyo ya kiburi, mioyo ya uasi, mioyo ya ukabila na chuki iharibiwe, iraruliwe, ili Mungu atupe mioyo mizuri, atupe mioyo ama moyo wa upendo na huruma, atupe moyo wa unyenyekevu, atupe moyo wa kutii neno lake na kutii kile ambacho angependa tukifanye. Atupe moyo ama mioyo ya kupendeza, mioyo ambayo itavutia baraka zake, mioyo ya haki ambayo itavutia baraka zake. Kumbuka mpendwa, haya ndio mazingira ya kurejeshewa baraka. Kumbuka huu ni mwaka wetu wa kurejeshewa, wa kurejeshwa ama kurejeshewa na kudhihirishiwa baraka. Utaniuliza mbona mambo yameenda mrama, mambo yameharibika, uchumi umeharibika, jamii zimesambaratika, watu wana hofu. Lakini wacha nikwambie mpendwa, lazima kuwe na kusambaratika, kuwe na kupoteza, kuwe na ile hali ya kusononeka, ndio tuseme kwamba tunarejeshewa. Bwana anaenda kurejesha amani, rasilimali, uponyaji na ushindi ndani ya maisha yetu. Kumbuka ni mwaka wa kurejeshewa. Sasa hivi mpendwa, ningependa tu tuombe ili Bwana atupe amani hiyo ya ufalme ndani mwetu. Hiyo amani inapatikana kupitia damu ya Yesu. Kama ungependa kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, ningependa niombe na wewe. Kwa ufupi tu, rudia ombi hili nyuma yangu, umkaribishe Yesu ndani ya moyo wako na utapata hiyo haki ya ufalme wa Mungu. Sema tu, Bwana Yesu Kristo, ninatambua ninahitaji amani, ninahitaji haki ya ufalme. Ingia ndani ya moyo wangu, nisamehe dhambi zangu, nipe hiyo haki sasa kupitia damu yako ya thamani. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Labda ungependa mpendwa, una mahitaji fulani, ungependa tuombe pamoja, ningependa tuamini pamoja, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaamini pamoja na mpendwa sasa hivi, hali yoyote ya magonjwa ndani ya mwili wake inaondoka katika jina la Yesu. Nakemea magonjwa yote yanasababishwa na virusi na viini vyovyote ndani ya mwili wake vimwacha sasa katika jina la Yesu, apate nafuu kwa mwili wake, apate uponyaji kwa mwili wake katika jina la Yesu. Wale ambao wako ICU, wale ambao wako hospitalini kwa sababu ya magonjwa mbalimbali, tunatangaza wamepona katika jina la Yesu. Haribu virusi vya korona katika maisha ya watu sasa hivi katika jina la Yesu.
Haribu viini vingine ndani ya maisha ya watu sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye unanitazama sasa na una shida na figo yako, natangaza unapona sasa hivi katika jina la Yesu. Wewe ambaye una shida na ngozi yako, unajikuna na hata hiyo ngozi imeanza kubadilisha rangi yake, natangaza upone sasa. Natangaza uponyaji wa hiyo ngozi katika jina la Yesu. Natangaza ushindi na baraka katika jina la Yesu. Tumeomba tukiamini, amen. Pendwa, ubarikiwe. Endelea kumwabudu Mungu na kumtukuza kwa ajili ya ushindi. Kama ungependa kumwabudu Mungu na sadaka zako na zaka zako, utapata link ama taarifa kwa WhatsApp ya Fountain of God Love, na pia utapata post kwa Facebook. Unaweza pia ambatana nami katika YouTube na utapata jumbe zote ambazo nimehubiri pale, na unaweza subscribe au kujiandikisha pale, na utabarikiwa unapoendelea kusikiza jumbe hizi. Bwana akubariki na Bwana akutetee. Amen.